Ndugu zangu wapenzi mnaonifuatilia kwenye clips zangu za elimu ya mimea tiba na dawa, leo nimeona nilete kipengele kinachohusiana na masuala ya PID au Pelvic Inflammatory Disease. Maana halisi ya ugonjwa huu manake kwa mwanamke ni maambukizi ya bakteria kwenye shingo lake la uzazi, na ni ugonjwa ambao unawakumba jinsia ya wanawake peke yake, na watu ambao wapo hatari zaidi kukumbana na maradhi haya, kwa sababu ugonjwa huu unafahamika sana PID, PID, lakini mwanamke unaweza ukashindwa kufahamu hii PID ni nini. Kwa hiyo ukiambiwa una PID ujue kwamba una maambukizi ya bakteria kwenye shingo lako la uzazi. Na wanawake ambao wako hatari zaidi kukumbana na ugonjwa huu ni kundi la wanawake ambao wako katikati ya miaka 15 hadi 24 kwenda hadi 28. Kwa hiyo nakusihi, ugonjwa wa PID ni mbaya sana, na pindi ukihisi una udalili huo ya ugonjwa, wahi kwenye kituo cha afya, wahi kwenye sehemu ya kupatia matibabu mapema. Nataka nieleze kwamba chanzo cha watu kupata maradhi ya PID kwa wanawake ni nini. Tukijua vyanzo vya wewe kilichokupelekea kupata maradhi ya PID, ni rahisi tukakusaidia namna gani unaweza ukaondokana na hali hiyo kutoka kwenye hali mbaya ya homa na kuwa katika hali njema hali njema yako ya mwili. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mwanamke akapata maradhi ya PID, lakini chanzo kikubwa cha maradhi ya PID au kisababishi cha maradhi ya PID ni kupitia njia za kujamiiana, masuala ya sexual transmitted infection. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kapata maradhi haya ya PID kutokana na kusumbuliwa na UTI ya muda mrefu. Lakini kuna mtu mwingine pia anaweza kapata maradhi haya ya PID kutokana na kutoa mimba mara kwa mara. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kutoa mimba ni dhambi, hata kwenye amri za Mungu zina tusihi hivyo. Lakini pia kutoa mimba pia unajihusisha pia na masuala ya mauaji. Kwa hiyo ujue ukitoa mimba ujue umeua. Lakini kitu kingine pia, swala la pia la utoaji mimba, ujue kuna hukumu mbele ya Mola wako. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo fanya, fikiri mambo yako ya mbele. Kwa hiyo juu unapotoa mimba, achana na hizi shida nyingine ya hukumu mbele ya Allah, achana na kutoa mimba pia sasa umeua, kwa sababu unatoa kiumbe ambacho hakina hatia. Kwa hiyo kwenye mifumo yetu ya miili, mwanamke ukitoa mimba kama hujasafishwa vizuri, inaweza kukupelekea pia ukapata maradhi ya PID. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukupelekea wewe mwanamke ukapata PID ni fangasi sehemu zako za siri, mwasho mwasho na kadhalika, vipele vipele na kadhalika. Lakini mtu mwingine pia anaweza kupata maradhi haya ya PID kutokana na mwanamke. Usipende sana kutumia mdomo wako kunyonya sehemu nyeti za mwanaume, kwa sababu kuna viungo special kwa ajili ya kuhusika kule. Mdomo upo kwa ajili ya kuzungumza, mdomo upo kwa ajili ya kumeza kitu mdomoni, mdomo upo kwa ajili ya kuumba, mdomo upo kwa ajili ya kutenda. Unavyotumia mdomo wako kunyonya sehemu nyeti za mwanaume, ujue unaweza ukapata maambukizi haya ya PID. Lakini unapaswa kutambua na wewe mwanaume kwamba unavyomruhusu mwenza wako anyonye sehemu zako za siri, ujue unamtengenezea maradhi ya PID mbeleni. Lakini pia tunapaswa kujifunza kwamba dalili za PID ni nini. Ukiachana na vyanzo vya PID, lakini dalili za PID kwa mwanamke. Dalili ya kwanza ni maumivu ya tumbo na sehemu za nyonga. Kwa hiyo mwanamke kujihisi na maumivu ya tumbo na sehemu za nyonga, tambua una PID. Dalili nyingine pia ya mwanamke, utajuaje kwamba una PID? Ukijihisi sehemu zako nyeti kuna maji yasiyo ya kawaida, yanaweza yakawa yana harufu au hayana harufu, yana harufu ya shombo au yana harufu ya kawaida. Haya yote ni maambukizi ya bakteria kwenye shingo lako la uzazi. Kwa hiyo kinachotakiwa, fika pia tukupe matibabu.
Na ninapatikana niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge Kambarage. Kwa hiyo dalili nyingine pia ya PID kwa mwanamke pia ni kupata maumivu makali yanavyokuwa kwenye siku zake, na pia kutokwa na damu nyingi sana anavyokuwa kwenye siku zake. Kwa hiyo ukiona unakumbana na dalili hizi, tambua pia una PID. Kuna dalili nyingi sana. Je, ukishakuwa una dalili hizo za PID, ni namna gani unaweza ukaepukana kukumbana na maradhi hayo ya PID? Ili ni jinsi gani ufanye ili usikumbane na maradhi ya PID? Kwa sababu ukikumbana na maradhi ya PID ujue kuna madhara yake mengi tu ya hayo ya ugonjwa huo. Kwa hiyo jinsi ya kufanya wewe mwanamke ili usikumbane na maradhi haya ya PID ni kushiriki ngono, tendo la ndoa iliyokuwa salama. Kama humwamini mwenza wako, tumia kinga ili usikumbane na maradhi haya ya PID. Narudia tena, ili usikumbane na PID wewe mwanamke, fanya tendo la ndoa iliyoko salama kwa kutumia kinga ambazo zimetolewa na wataalamu husika. Jinsi nyingine ili wewe mwanamke usikumbane na maradhi hayo ya PID, epuka kunyonya sehemu nyeti za mwanaume kama hujafanya naye vipimo. Kitu kingine ili usikumbane na maradhi hayo ya PID, punguza sana wahi matibabu mapema ukijihisi na dalili za UTI, urinary tract infection. Kwa hiyo madhara ya hii PID ni nini? Wewe mwanamke, ni ugonjwa ambao unakumbana nao huu wa PID. Kwa hiyo yafuatayo ni madhara kama uliwahi kuambiwa una PID au una dalili hizi zilizoelezwa za PID, tambua yafuatayo ni madhara ya hiyo homa yako. Madhara ya kwanza ya mwanamke kupata PID, ujue kwamba utapata shida kwenye mfumo wako wa uzazi. Aidha ukashindwa kuzaa au ukapata mimba nje ya mfuko wa uzazi. Na wasisitiza na isisitiza jamii na isisitiza, kwa sababu tukimwokoa mwanamke tumeiokoa jamii, tukimwokoa mwanamke tumeliokoa taifa. Kwa hiyo mwanamke ukijihisi na PID, tambua kwamba madhara ya PID inaweza kukufanya ukawa ukashindwa kuzaa au ukapata mimba nje ya mfuko wa uzazi. Na madhara mengine pia ya PID ni kuharibika kwa mirija yako ya uzazi. Lakini pia madhara mengine hayo ya PID ni kutokea kwa makovu kwenye tumbo lako la uzazi. Lakini pia madhara mengine ya PID inaweza kupelekea wewe ukakumbana na masuala ya maradhi kwenye mfumo wako wa tumbo la uzazi, kwa sababu kama utakuwa unatokwa na mausaha mausaha sehemu zako za siri au mamaji machafu, jue kuna sehemu kule ndani kuna lika na bakteria. Kwa hiyo kama bakteria wanatafuna, manake hujafungulia koki kwamba yale mamaji mauchafu yatoke. Kwa hiyo kama maji mauchafu yanatoka, ujue ndani kule kuna lika. Kwa hiyo kukilika utatengeneza mashimo mashimo, kukilika utatengeneza makovu makovu, kukilika pia unaweza ukatengeneza pia unaweza ukazalisha pia na maradhi mengine hasa ya zinaa na kadhalika. Kwa hiyo na washauri ukihisi unasumbuliwa na ugonjwa huu wa PID, na wakaribisha mfike mpate kuhudumiwa. Na kama mtu atakuwa na maswali zaidi juu ya ugonjwa huu, kuna namba utaziona zinapita hapo mbele yako au utaziona ziko juu ya video hii. Niulize swali, nitakuelewesha kwa upana. Niulize swali, nitakujibu kwa ufasaha. Ukihitaji matibabu, karibu. Niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge Chalinze. Ni mimi mtabibu Fungilwa. Nashukuruni sana. Ningependa pia mshare video hii kwa wenzenu na pia mlike video hii pindi mtakapokutana nayo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tuokoe kizazi cha mwanamke, tuliokoe taifa, tuiokoe jamii. Nashukuruni sana.